Wahalifu na terrorist na criminals wanaona hiyo maneno, na wakiona nyinyi kama hamfanyi kazi pamoja, unajua wanasema wale wako busy wakilimana, ni wakati wetu kwenda kufanya mambo mengine. Pia niseme wakati wa uchaguzi uliisha, na mimi najua hapa sababu najua wale watu wako hapa. Tafadhali watu wapone, wengine hapa hawajapona. Mimi nikisimama hapa kwa hii mazishi nataka kuambia uchaguzi uliisha, watu wapone. Unajua mimi napenda kupenda mambo, mimi nafikiria mimi ni little version ya Truthful Man hapo, kwa sababu watu wengine wanakuja wanachukua ile hasira na chuki na nini na kutokubali kwamba mambo ilienda vile yalienda. Sisi kama serikali hatuna ubaya na mtu. Mimi nataka kusema ukue ulikuwa upande gani ama upande gani, ni wakati sasa wa kukuja pamoja na kujenga taifa letu. Tafadhali usimkamwangalie deputy president ama president ama sisi kama mawaziri ama hawa wabunge ukaona kama huo ni adui. Sisi hatuna ubaya na mtu, tunakaribisha. In fact, nimekuja nimesikia ndugu yangu Uhuru Kenyatta ako hapa, nilikuwa na drive on the wrong side, nikuja hapa nimwambie my friend, uchaguzi uliisha, tukae pamoja, tusonge mbele, tujenge Kenya yetu. Na ni kwa hiyo spirit pia ambayo mimi naunga mkono hii maneno ya rafiki yangu Raila Odinga apewe kazi huko, kwa sababu akipata hiyo kazi Kenya imepata kazi. Ama Raila ni Mtanzania ama Mganda, si hata yeye ni Mkenya, apate hiyo kazi ndio hata tukienda huko tulinge na yeye, tuseme unajua sisi ndio chairman ya Afrika mzima, sababu akipata kazi Kenya yote imepata kazi. Na wacha niwaambie, kwa zile harakati ambazo rais na makamu wa rais na serikali yetu imefanya, uchumi wetu umeanza kufufuka. Juzi nimeona shilingi kwa wiki moja hii tu tumemaliza maneno ya kulipa Eurobond, shilingi yetu imegain 20 shillings against the dollar. Na mambo bado, mambo bado. Na kama wewe umeficha dola nyumbani kwako, tafadhali sikiza mtu ambaye anasema ukweli. Enda uza dola leo. Otherwise utajipata pahali pabaya. Na ndio niliambia juzi makamu wa rais, tukakubaliana ya kwamba hata wakulima wetu wa kahawa, sababu tunataka sasa kila mtu akiuza dollars, akiuza kahawa apewe dollars, ajiuzie yeye mwenyewe. Shilingi hii imeanza kuteremka, na it's unfortunate because wakulima wetu hawakuwa wamejua maneno ya hizi dollars. So kuna ma brokers hapo katikati bado wanafuata wakulima wetu kuambia nipatie dola zako, nitakupatia hii bei. Ningelitaka wabunge, Mheshimiwa Deto na wengineo, tushirikiane ya kwamba tufundishe wakulima wetu how to handle the dollars. Hii ni mambo mpya ambao hawajui. Na unajua sababu mimi najua, mimi ndio makamu wa rais na rais wamenipatia kazi ya kuzunguka mawizara zote nikiangalia mambo ya utendakazi. Mimi najua hii mwaka hii uchumi itaenda mbele sana sana. Na unajua kuna doubt in Thomas walikuwa wanafikiria ya kwamba hii uchumi itaporomoka. Hapana, ile kazi tumefanya huu mwaka uliopita, ile kazi tumepanga kufanya mwaka huu utapeleka hii uchumi mbele. Mwisho, mimi mnajua wakati ule wa Mwai Kibaki nilikuwa hapo mbele kushikilia Mwai Kibaki. Japokuwa Uhuru Kenyatta alikuwa huko kwetu Gatundu, hata 202 nikakuja hapa nikashikilia Mwai Kibaki. 207 nikashikilia Mwai Kibaki. Miaka 10 ya Uhuru Kenyatta, ukimguza William Uhuru Kenyatta nilikuwa naruka mpaka kufungwa na hiyo serikali bado. Mimi nikasimama na William Ruto. Mimi jitikitie mundu uria ukundanagia tumai muthenya wake wakinya no ageka atia, no agakundio. Na ndio mimi nakwambia makamu wa rais, mimi nitakuwa mstari ya mbele kukuunga mkono na kuhakikisha kwamba sisi zote katika hii eneo tumesimama juu yako, sababu tukisimama juu yako tutaheshimiwa kama region. Na sio jambo mpya, tumeona wengine, naona Mheshimiwa Musalia, Mheshimiwa Wetangula wanafanya kazi pamoja, watu wao wanasaidika, wanasonga mbele. So hiyo maneno ya kahawa, maneno ya majani chai na hata hiyo vita dhidi ya pombe haramu. Mara uliopita ulinituma huko Naivasha kukutana na kamati ya finance. Tukaweka marekebisho ingine na kuna ingine ambayo hatukuweka kwa sababu Ya time. Mwaka huu tuko na wakati na hiyo kazi pahali uliniambia nifikishe.